Wizkid ni star kutokea nchini Nigeria na amekuwa akifanya vizuri kwenye music industry. Jina lake limezidi kuwa kubwa baada ya kufanikiwa kushirikiana na wasanii mbalimbali kutokea Marekani, akiwemo Drake ambaye wimbo aliomshirikisha wa Closer unafanya vizuri na kufikia kuchezwa na redio za Marekani. Wengi tunamfahamu Wizkid kuwa ni baba wa watoto wawili, lakini jina lake limerudi kwenye headlines baada ya taarifa za kupata mtoto wa tatu kuanza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Maswali yalikuwa mengi kwa baadhi ya mashabiki, ambapo walitaka kujua mama wa mtoto huyo wa kiume ni nani. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya kuaminika, vinadai kuwa Wizkid pamoja na meneja wake ambaye ni Jada wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa mwaka mmoja sasa. Imeripotiwa kuwa wamebahatika kupata mtoto wa kiume na wameamua kumpa jina la Zion. Mtoto wao amezaliwa London, Uingereza, lakini Wizkid amethibitisha kuwa amepata mtoto wa tatu wa kiume kupitia Twitter account yake, lakini hajaweka wazi mama wa mtoto, japokuwa habari zinaeleza kuwa amezaa na meneja wake. Jada Pollock ambaye anadaiwa kuzaa na Wizkid mtoto huyo wa tatu ana umri wa miaka 34, akimzidi Wizkid miaka 7. Okay, endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zote, na usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.